Miongoni mwa stori kubwa ambazo bado zinaendelea kugusa headline tofauti tofauti ni pamoja na stori ambayo inahusu Baraza la Sanaa Tanzania BASATA kuwekea mkazo mkubwa sana kwa wasanii kuzingatia sheria za baraza hilo la sanaa Tanzania. Ushansoma, eh? Na tunafahamu kwamba Nay wa Mitego pia alitakiwa atoe wimbo wake ambao unaitwa Mama, lakini kutokana na sababu ambazo yeye mwenyewe alizitoa, wimbo huo hautaweza kutoka tena. Na sababu ambazo Nay wa Mitego alizitoa ni kwamba baada ya wimbo huo kupeleka BASATA na baraza kusikiliza, wimbo huo ulionekana kama kuna maneno ambayo yana ukakasi ndani yake, hivyo baraza likamtaka Nay wa Mitego aweze kubadilisha baadhi ya tungo ambazo zinapatikana kwenye wimbo huo ili wimbo huo uweze kutoka. Lakini Nay wa Mitego alisema kwamba sitaweza kuutoa tena kwa sababu muda ambao nitautumia tena kubadilisha, ina maana itabidi nitumie pesa, lakini pia itabidi nitumie muda tena mwingine kuweza kubadilisha hivyo vitu, na ukizingatia nimetumia gharama pia paka kufikia hapo, lakini pia nimetumia muda, kwa hiyo kuliko kubadilisha ni bora nisiutoe kabisa. Umeona? So pia Nay wa Mitego jana alifanya interview pale Clouds FM kwenye kipindi cha XXL na akazungumza mengi ikiwemo kuwataka wasanii wenzake waweze kukemea hili swala ambalo linaendelea sasa hivi kuhusiana na Baraza la Sanaa Tanzania BASATA na sheria ambazo limeziweka. Umeona? Na aliwahusisha pia Mwana FA kwa sababu ni mbunge pia Muheza, kwa hiyo yuko kwenye nafasi ya serikali, lakini pia Babu Tale na wasanii wengine tofauti tofauti.
Jaribu kwa asilimia kubwa sana kuwa fundi, kwamba mimi ni fundi kwenye huu wimbo nimejitahidi, umenielewa? Lakini imefika time watu hawataki tena hivyo vitu. Sasa wote tuimbe nyimbo wanazotaka za mapenzi kila siku, watu wanachoka
Nakupenda bibi kizee, nakupenda kikongwe.
Sema niulize Nay kitu kingine. Mna chama cha wasanii, mna chama chenu. I think naona wasanii mna matabaka sana. Yaani kumekuwa kuna matabaka mno, na ndio maana linapotokeaga situation kama hizi kila mtu ataongea vyake, ataongea vyake na litaisha, umeshaelewa.
sana sana. Yeah. Imeisha. Yeah.
Alafu nyinyi ndo mnazidi kuumia na mtaanza vilio vya hapa na pale. So kwenye hiyo chama chenu cha sanaa kuna nini kinaendelea? Watu wamekaa chini, action gani imechukuliwa na saying nini ambacho kinasemwa sasa hivi?
Jana kuna baadhi ya artist tulizungumza. Tulizungumza. I think kuna kitu nimeongea hapa. Ili sio langu. Umeelewa eh?
La sanaa yote.
Ili ni la sanaa yote.
For the future.
Yaani for the future, maisha tulionayo hapa leo, kwa sababu ya dhamana ya watu ambao wanapenda mziki kusupport na kila kitu, media kama hivi zinapiga mziki, tuna maisha yenye uafadhali. Hili linatuhusu wote. Tusipoliona leo, tukilichukulia poa leo, muda sio mrefu zitakuwa
Asitutalia baadaye.
Kwa sababu hii na imeanza kusemwa siku nyingi tarehe 1 Mei.
zinapigwa nyimbo chache sana.
Sasa mlifanya kitu gani? Wewe tarehe 1
Sasa baada ya ile interview ya Nay wa Mitego jana pale XXL, Mwana FA jana kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuzungumza jambo ambapo aliposti picha fulani hivi na kuambatanishia na caption ambayo ilisomeka: naomba niandike kuhusu hili la huu utaratibu mpya wa BASATA. Binafsi sikubaliani nalo na nitalipinga kwa nguvu nyingi. Sidhani kama sheria hii inafaa hata kuwepo, achia mbali kutumika. Haina tija yeyote, haimsaidii msanii kwa namna yeyote, ni ya kidwanzi, inatakiwa kurekebishwa kama sio kuondolewa kabisa. Tutafute namna nyingine za kusensa sanaa, matusi yasisikike kwa kadri inavyowezekana na sio kwa utaratibu huu dhaifu na wa kikandamizaji. Siungi mkono nyimbo chafu, lakini kutengeneza urasimu usio na msingi kwa kisingizio cha kuwepo kwa nyimbo zisizofaa ni jaribio la kuzorotesha tu sanaa. Kama BASATA na COSOTA wanataka kutekeleza kila sheria inayowahusu, wangeanza na sheria namba 7 ya mwaka 1999 inayowapa COSOTA haki ya kutoa leseni kwa maeneo ya hadhara yanayotumia kazi za sanaa, kukusanya mirabaha toka maeneo leseni hizo na kuwalipa wasanii makusanyo hayo. Hizi ndio sheria zitakazomsaidia msanii na wamezifumbia macho kwa miaka mingi. Wasanii wanaendelea kupoteza hela zao nyingi stahiki, na mnaleta sheria zenu zisizo na kichwa wala miguu kuja kuwakandamiza. BASATA kama mlezi wa wasanii lilitakiwa kusimama kidete mpaka hili la mirabaha lifanikiwe. Bahati nzuri tuna waziri na katibu mkuu wasikivu, tutalisemea kwa namna nyingine hili Na tunaamini kero hii itaondolewa haraka. Msifanye kutoa wimbo iwe kama kuomba passport au visa. Mnaonea wasanii, tunakwamishana sana. Kwa heshima nyingi nawaambia BASATA, mambo ya namna hii ndiyo hasa yanayotupa kazi kubwa kuwaelezea wapenzi wa kawaida wa sanaa kuwa baraza hili lina kazi nyingine zaidi ya kufungia na kufungulia tu nyimbo na wasanii. Na kuweka kumbukumbu sawa, jambo liliwahi kuja kwa majadiliano kwenye bodi ya BASATA wakati nikiwa na hudumu kama mjumbe wa bodi, na nililipinga sana kwa wakati ule kama ninavyoendelea kulipinga sasa. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Umeona? Na kwenye posti hii ya Mheshimiwa Mwana FA kuna comments tofauti tofauti, ikiwemo Jinako Wara Wara ambaye alipita na kukomenti, hili bango limenyoka, nadhani inabidi liwe reposting kwa kila anayesoma. Lakini pia Joh Makini alipita na kucomment, kazi iendelee. Barnaba Classic alipita na kucomment, naam mkuu. Lakini pia Master AY alipita na kucomment kwa kuandika, na BASATA wanakagua nyimbo za Tanzania peke yake tu na kuruhusu zingine za nje ya bongo zipigwe hewani, au kutoa wimbo kama unaomba visa ya North Korea bwana, sio sahihi na si haki, njia mbadala zipo nyingi. Ambapo Mwana FA akamjibu, nimewauliza pia za 50 Cent nani anazipeleka kukaguliwa. Whozu naye alipita na kucomment, ongea wewe mkubwa. Lakini pia watangazaji wakubwa kama kina Dazan na wasanii wengine pia walipita hapo kucomment mawazo yao juu ya kile ambacho amekiwasilisha hapa Mwana FA. Lakini pia Nikki wa Pili na yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram alikuwa na la kuzungumza juu ya haya ambayo yanaendelea katika Baraza la Sanaa Tanzania BASATA na kwenye sanaa kiujumla, ambapo Nikki wa Pili aliposti na kuandika ujumbe ambao unasomeka: kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2014 tasnia ya ubunifu burudani ilikuwa inachangia 0.3% asilimia ya pato la taifa na kuchangia 0.1% asilimia ya ajira za taifa. Serikali kupitia mpango wa miaka 5 wa maendeleo ikaweka malengo kwamba kufika mwaka 2021 mchango kwenye pato uwe 0.6% na mwaka 2025 ifike iwe 1% kama trilioni 1.1, na kwenye ajira mwaka 2021 ifike 0.2% mwaka 2021 na ifike 0.6% mwaka 2025, ajira kama 180,000 kwa mwaka. Mpango ukasema ili kufikia haya, sekta hii kuchangia trilioni 1 kwenye pato la taifa na ajira kama 180,000 kwa mwaka, inahitajika 1, kuchochea uwekezaji katika sanaa; 2, kulinda kazi za sanaa. Mimi ningependa kuona BASATA inaweka nguvu zaidi kwenye kutimiza haya malengo makubwa ya serikali. Na waelezee wananchi, je, malengo ya mwaka 2021 yamefikiwa? Je, malengo ya mwaka 2025 tutafika? Tuweke nguvu kubwa kujadili haya masuala makubwa. So hayo yalikuwa pia ni mawazo ya Nikki wa Pili na yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram. Je, wewe ambaye unanisikiliza na kutazama sasa hivi, nini comment yako? Nishushie hapo then mimi nitapita nayo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, mambo fulani hivi, go by the name Rama. Enjoy.